Hello guys, tupo ndani ya Rose Selina Show. Nasema asanteni sana kwa support yenu. Penye nimefika najua ni kujitolea kwenu, si nguvu yangu. Nasema tu Mungu atawabariki kwa sababu siwezi walipa. Tuko 18,000 subscribers. Hiyo sio kitu ya kawaida, lakini najua ni upendo wenu na Mungu atawabless. So tuko nyumbani, tumekuja kuona huyu, nimekuja kuona brother in law mwenye alipatanga accident. Sasa hapa tuko na huyu brother in law mwingine. Nakumbuka kwa ile vindi ingine tulifanya usiku usiku, tulikuwa nyumbani kuna kina Director J na Mbela, tulitimuliwa mbio sana. Sasa leo tumekutana na yeye hapa. Ningependa aongee kidogo na aseme ni kwa nini alitutimua mbio hivyo. Karibu sana.
Asante. Nami naitwa Julius Omwange. Wakati tulipatana huko nyumbani, tulijaribu kuongelea kati ya Rose na Ezekiel, lakini kwa ushauri yenye ilifanya tusanyane pamoja, tukaongee mambo kiasi kiasi, but sikukuwa upande wa Rose. Niliona Rose ni kama kamchukua kama adui juu kawa side ya ndugu yangu, na hatukumalizia poa, tukamalizia kurusiana maneno, kukimbizana hivi na hivi, hata ingalau kulikuwa na wazazi, lakini mahali ilifikia hatukumalizia vizuri. But now vile ni walitoka, kaendelea kufikiria kufikiria jinsi wataweza kaa na jinsi wataweza rudiana. Nikaona lazima nikae mpole ili ni tupate solution ya hao watu kati ya Rose na Ezekiel. Lakini kwa saa hii nilikuwa upande wa ndugu yangu, juu ni ndugu yangu mwenye tumezaliwa pamoja, tumelelewa pamoja. So ndugu yangu vile amepata ajali on 15 mwezi wa 10, pato nilipata ripoti, but sikutarajia kama Rose jinsi tulipelekana atakuja kuona ndugu yangu. Ile mafikirio nilikuwa nayo, niliona jinsi nilimtoa mbio nyumbani, atakuwa na moyo ya kurudi kwa hii familia kutupea pole ya ndugu yangu vile walikumbatiana na ajali, lakini nao Mungu akamtetea, tumeng'ang'ana. Kwa saa hii naona nafuu yake si mbaya, Mungu anaendelea kumtetea. So nimeona na Rose naye alipata hii ripoti yenyewe, angalau naona amefika huko tangu jana. Tunaendelea na mawasiliano, hata kama angalau huyu ndugu yangu Ezekiel hajaonekana, lakini bado tunaendelea kung'ang'ana na mawasiliano angalau tupate solution ya hao watu. So ile kitu mi nitaenda kusema kati yangu na Ezekiel na Rose, mi nitaeza ambia Rose asichukue serious kenye aliona nyumbani. Hata mimi naona nimejitoa, nimerudi chini ili hao watu wote tuwakalise chini, tutafute solution yao ili warudiane. Lakini saa hii kwa ile imani nimeona Rose ako nayo, ni mtu ako na roho ya kukaa na hii familia, ili tusikiliane pamoja, tusaidiane mambo kama haya, ili hali ati angalau umeona maisha vile hako. Najua ukiachiwa we ukiwa na shida lazima uwe na watu mnasikiliana ili mtatue shida yenye imetokea. So naomba Rose akuwe mpole, na mimi nimekaa mpole, asinichukue Kama nitakuwa na maono kama yale nilikuwa nayo nyumbani. So Rose, karibu kwa hii boma, we ndio tunajua na we ndio naona tumeweka mbele yetu kwa familia, hata familia inakufahamu vizuri. So mambo ingine hayo ndugu yangu Ezekiel ako nayo, labda unajua hii mambo ya siku hizi kuna mpango wa kando, labda ndio itaweza mfanya akuwe na mwenendo mbaya. So tunajaribu solution, hata ikiwa ako juu namna gani, tutatafuta mbinu ya kumrudisha chini ili tutatue hiyo maneno. Sijui dada Rose utasema nini?
Mi sina ubaya, sijuangi kuweka ubaya. Hata sikuwa natarajia tunaweza ongeleshana tena, lakini vile nimeona pia nilikuwa naogopa, lakini wewe umejitoa ukasema hauna shinda tena, hauna vita. Lakini sasa ningependa kukuuliza wewe una side aje, una side na side gani? Kwa sababu una support huyu ndugu yako kukua na hiyo side chick ama unafikiriaje?
Mi kwa maoni yangu sitasema ya kwamba kuna side nitalalia side moja. So inawachukua kama ndugu ili tutafute solution, murudiane, muendelee mpango yenu mlikuwa nayo. So sina ati niko na upande, niko upande huyo ya wakati si kuwa na hiyo maneno. Sasa vile nilikuwa naifuatilia, nikuja nikapata ukweli wako na mahali Ezekiel anakukosea. So ndio unaona nikachukua hatua ya kurudi chini kidogo. Juu tuliongea na baba mzazi, hata ingalau hamkupatana, alikuwa na shughuli mbalimbali ya kiserikali, lakini jinsi tulikaa chini kama familia, nao walinipatia maono ya kuniambia nikae mpole, juu Ezekiel ndio mdogo wetu, ili tutafute solution ya kurudiana na yeye. Ndio unaona hata mimi nanyenyekea ili nione hii familia ikisimama. Nataka kuona Rose mkiwa mnaendelea na Ezekiel vile mlikuwa. Hiyo ndio maono nitaweza kuwa nayo machache.
Haya, pia mi sina mengi, nimekusamee, sina ubaya, sina shinda yoyote na hiyo, kwa sababu tumekuja kuona mgonjwa, tuone vile tunaweza msaidia, kwa sababu haujui kesho yako, haujui kutakuwaje. Lakini vile ulichukulia sheria mkononi, vile ulichukua hatua tukiwa pale nyumbani, ungependa kuambia wandogo wako aje ama wale wengine watakuona, kwa si kitu tunaiweka kwa mitandao, kwa hao vijana wandogo wenye wanaamkianga vita, ukiona watu wamekosana wewe unaingilia, ungependa kuwaambia aje? Kwa sababu hizi vitu zinafanyika sana. Kwa sasa kama saa hii wewe umejirundia baadaye, ungependa kuambia hao wengine aje mayouth?
Kwa maono yangu kwa mayouth wenye wanaanza maisha saa hii, injua hii maisha utaweza ona ni ngumu ama ni rahisi, inategemea vile unajiweka. Lakini pato nao ukichukua mambo ya nje na huko na huko, nayo itakuwa ngumu. Kwa hivyo vijana wa siku hizi wanajiita mahustler. Uhustler wao itakuwa wa maana sana, ile jinsi ile msingi utajiweka ndio utaweza endelea, lakini ukipuuza huwezi saidika. So lazima unyenyekee, kuna watu wakubwa wataweza kupea maoni na kuna wadogo wataweza kulegeza kwa moto ili familia yako isambaratike. So na maoni yangu inasema hao vijana wenye wanakuwa saa hii wanataka kushikana na ndoa, lazima wajielewe, Wapitie mahali wenye watu wameshikanishwa na ndoa, waelezee vile wanakaa na jinsi wanakaa na watu, ili nao wasimame na familia yao.
Kweli. So hapo mimi pia mi nashukuru Mungu kwa yote, kwa sababu yote ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Lakini ningependa kusema si vizuri kukimbilia kitu ama ukisikia jambo unakimbilia, kwa sababu unaweza ukafanya jambo mbaya na irudi kuletea shinda baadaye, ama unaweza ukakosana na watu wote kwa sababu ya kukimbilia jambo. Like ukiona hii jambo unafaa kufuatilia, hata kama ni ndugu yako, ujue makosa iko wapi. Si eti usaidi na saidi moja, ni lazima ufuatilie kati ya wote ujue makosa iko wapi, kwa sababu ukirukia hivyo maneno na uelewi, lazima ufuatilie, ukirukia maneno hivyo inaweza ikakuletea shinda baadaye, ama unajipata umekosana na watu wako, hata watu wa maana hivyo, hata kama ni huko nje, especially hao vijana wadogo wenye wanapenda vita tu. Mtu akipatana na hata na watu huko nje, mnakosana, mnapigana vita yenye ieleweki. So sioni kama ni vizuri. So ningependa kusema watu wakae na undugu na uadui haifai, na kuingilia maneno yenye hujui ni vizuri unakaa kando, unafuatilia, unajua ukweli wa mambo, ndio usikuje kuaibika baadaye. Ni hayo tu kwa sasa, sina mengi, nasema asanteni sana. Msisahau kusubscribe, kucomment na kushare, na pia kuturn on hiyo notification, ndio tukiweka kitu yeyote iwe inakufikia. Asanteni sana.